Bana, mchezo wa leo wa Samakiba umemalizika hivyo. Kwa upande wako wewe kama mchezaji unajisikiaje kwa hivi sasa?
Kwanza ilikopo ni mechi nzuri, ilikopo ni mechi ya bonanza, lakini ilikopo ni mechi ya userious kwa timu zote mbili. Na nizungumzie kiufupi kwamba napongeza Ali na mpongeza na Samatta kwa kitu ambacho amekianzisha, na pongeza wachezaji ambao wameamua kushiriki, kujitolea kwa sababu ya pendekezo ambalo limependekezwa kwa msimu huu hapa. Mechi ilikopo ni nzuri na mechi ilikopo ni ngumu. Kwa upande wangu napenda kuipongeza serikali kwa kutunga mkono, kwa sababu mkuu wa mkoa tulimuona uwanjani na washabiki wote ambao walikuwepo uwanjani na watu wote ambao walitusapoti kufanikisha hili jambo mpaka limeisha salama salimini.
Kabla ya kuingia katika huu mchezo, ule usiku wenyewe ule ambapo kesho yake unaingia kupambana katika mchezo huo, huwa kitu gani ambacho kina kumaintain kukifanya kabla ya kwenda katika mchezo huo?
Kwa upande wangu mimi na kwa kila mechi ambayo ninacheza ni nakuwa serious, kwa sababu unajua mechi inakuja kuchezwa kwenye uwanja wa Taifa, alafu mechi inachezwa kwa timu mbili zote zina wachezaji wazuri. Kwa hiyo lazima niwe serious. Ni mechi ya bonanza, lakini nilichukulia ni mechi serious na ni mechi ambayo inaweza kunipeleka sehemu ambayo naijua mimi mwenyewe.
Banda, msimu unaisha vipi? Tutegemee unatokeza kwenye timu nyingine au unaondoka unaenda nje tena?
Mimi naondoka naenda nje tena. Kwa napenda kuambia Watanzania wasubiri surprise, na nilirudi msimu uliopita kwa sababu ya kujiweka fit. Na nadhani msimu umeisha kwa sababu nilikuwa niko na injury ya muda mrefu. Kwa hiyo nimerudi na nadhani nimepanga mipango yangu iko vizuri. Nadhani ligi ikishaisha kujiandaa na pre-season ya msimu unaokuja mnaweza mkaona kitu kingine.
Maisha yako kwenye mtandao mara nyingi yamekuwa yakileta gumzo sana. Unawezaje kuyamudu?
Mara nyingi na maisha yangu ya mtandaoni na maisha yangu ya kawaida siwezi kuweka pamoja. Kule ni mtandaoni. Kwa hiyo mtandaoni naweza kufanya kitu ambacho nafanya chochote. Kwa hiyo na siwezi kuamulia watu waamue kitu gani cha kucomment kwenye maisha yangu ya mtandaoni.
Asante.
Mzee wa Mikito Nunu.